Jana majira ya saa 5 za mchana, mvua kubwa iliyonyesha kwenye mji wetu wa Kigoma iliambatana na radi, na katika kunyesha kwa mvua hiyo basi radi iliweza kumpiga na kumuua kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Yasini Alfani, miaka 18, mkazi wa Mlole. Lakini pia mvua hiyo ilipokuwa inanyesha iliweza kusomba na kumuua kijana ambaye bado mpaka sasa hatujafahamu jina lake na makazi yalipotokea. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka inayokadiriwa 10 alisombwa na maji huko maeneo ya Kibirizi na kukutwa akiwa amefariki maeneo ya Kibirizi kando kando ya mto. Kwa sasa baada ya kuwa matukio yametokea, juhudi mbalimbali zimefanyika za kuwasiliana na wananchi ili tahadhari iweze kuchukuliwa zaidi kwa wananchi kwamba sasa waweze kuwasimamia vijana wasitoke na kuzurura ovyo kwa kipindi hiki. Lakini pia mvua hiyo ya jana pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili, pia iliweza kuleta madhara kwa kuwajeruhi vijana watatu ambao walikuwa ni wanafunzi, na hawa waliojeruhiwa wanaendelea vizuri baada ya kuwa wamefikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Maweni. Kama nilivyosema awali, tahadhari iendelee kuchukuliwa kwa sababu ndio mwanzo wa mvua, ili maafa yasije yakawa ni makubwa zaidi. Hawa vijana watatu walikuwa kwenye shule ya sekondari Jihad, na baada ya kuwa wamejeruhiwa walipelekwa hospitali ya Maweni kwa ajili ya matibabu, lakini kwa bahati nzuri hawakuwa na madhara makubwa, kwa hiyo walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Ila mmoja ambaye hali yake haikuwa nzuri sana anaitwa Hamisi Boy, huyu bado yuko chini ya uangalizi.